Mnikubalie sasa nimuite ndugu yangu Samuel Arama ambaye ni jirani yetu hapa na ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana na ni rafiki ya mama pamoja na mzee Mboro. Karibu.
Asante sana. Na wasalimu hamjambo. Asalamu alaikum. Ama mimi nimekuwa kama Irene pia. Our chief guest Bwana Cho na gavana wetu, tunataka kusema asante sana gavana na first gentleman, kwa sababu vile Duale amesema hapa, tumekuwa kwa hii maneno ya county government kwa muda, kwa sababu mimi nilichaguliwa 2013, tukakuwa na Bwana Kinuthia Mbugua, baadaye akatoka, tukakuwa na Lee Kinyanjui, na baadaye sasa tuko na Madam Governor. Waislamu hata nyinyi mnajua kabisa hatujawahi kuitwa na gavana wowote wale wamepita hapo mbeleni. Kwa hivyo hii ni kumaanisha kwamba huyu gavana wetu anawajali sana kama Waislamu. Kwa hivyo sisi tukikuwa hapa, mimi nimechaguliwa na Jubilee. Mimi ni member of parliament ya Jubilee, nilianza 2013 ODM, 2017 Jubilee, na wakati tena 2022 nilikuwa Jubilee. Huyu Choo tulikuwa na yeye Azimio, na yeye ndiye alikuwa anaendesha maneno ya Azimio huku Mombasa, na yeye alikuwa vile mlisema, alikuwa anasema ukilete noma hata yeye atalete noma. Nakumbuka wakati fulani mimi nilikuwa I've been in the transport committee for some time. Nakumbuka wakati tulienda huku Mombasa, Choo akasuhuliwa asikuje mahali Uhuru Kenyatta alikuwa. Alileta ile shida hamjawahi kuona. Huyu ni mwanaume. Na mimi hata juzi nimeona watu wanasema, watu wengine nilikuwa parliament today, nimetoka parliament in the afternoon. Watu walikuwa wanasema pale, hata nyinyi Waislamu mmekuwa wingi Kenya hii, inatakikana pia mutafute njia. After William Ruto ametoka, pia huyu jamaa anatosha, mumsukume aende kwa hiyo kiti. Na yeye akienda, unajua sisi ni minority. Sisi Wakisii ni minority. Na mimi napenda Waislamu kwa njia kama tatu. Ya kwanza ni kwa sababu nyinyi mnakubalia watu kuoa mabibi wengi, mnakubaliwa. Unajua sisi ni ngumu. Ndio nilikuwa naambia Madam Governor na my friend Irene, sasa nataka kutafuta njia pia nikuwe Muislamu, kwa sababu sisi tunaletewa shida, tunaambiwa ni moja. Mimi nataka ile ya sheria ile unakuwa hapo, ndio Irene alikuwa anasema. Sasa Irene, hata wewe sasa nitaambia bwana yako pia tukue na yeye, sijui kama utakubali. Utakubali? Utakubali, sijui kama atakubali. Sasa wewe mzee na mimi hata Mburu sisi tuingie kwa hii kanisa. Hata first unaona kama amekaa. Ya, sasa mimi nataka kusema Waislamu, nyinyi hapa Nakuru County hatutaki tena muendelee kubaguliwa vile imekuwa mbeleni. This is the beginning because nimeona Duale amesema nyinyi mmeajiriwa watu medical, hata sisi tukienda pale tunawaona. Hata pale Nakuru Town West, mimi Waislamu nimewapatia special arrangement vile tunasaidiana na wale wa Nakuru Town West hapa, mnakubaliana na mimi. Nakuru Town West Waislamu nimechukua mmoja wenu nikamweka kwa ofisi yangu angalie masilahi yenu, masilahi ya maneno ya bursary na maneno ngine ile inakuwa pale kwa ofisi yangu. Na mnajua wakati tulisherehekea last time tulikuwa pale Shabab, ndio mlete ile mama anaitwa Pia, sijui kama ako wapi, sijui kama alikuja hapa. Tukamweka kwa ofisi anaangalia masilahi yenu. Na pale Bwana Joe na governor, mimi nataka niwaombe tu, there is a vacant position ya assistant chief Kaptembwa. Na wale Waislamu walikuja pale tuliongea, nikaita my deputy county commissioner, tukakubaliana hata wale watu ya Kaptembwa, wa Kikuyu, makabila mengine wote tumekubaliana ile kiti ya assistant chief epewe Muislamu. Na hiyo ni lazima kwa sababu pale Shabab I had to leave Nairobi today wakati niliongea na governor na first gentleman, Kusema ukweli, mimi singekuwa hapa leo kwa sababu tulikuwa na kazi mingi sana, na hata kutoka hapa mimi nataka kwenda Nairobi very early in the morning. Nikasema nikuja hapa kwa sababu Nakuru Town West iko na Waislamu wengi sana. Hata nikiuliza hapa lazima naona wengi sana wale tunajuana. Kwa hivyo wale wa Nakuru Town West wengine, unajua sisi makabila mengine ni kama tumechanganyikiwa kidogo. Sasa wengine wanasema one term, wengine wanasema two term. Sasa kama mimi niko four term, wengine hawana four term, wengine hawana no term, wengine ni wrong term. Lakini hii maneno yote tunasema wacha tuwachague watu wale wataenda kutusaidia. Huyu gavana amesaidia Nakuru sana kuliko gavana wengine wote wamekuwa hapo kwa maneno ya kuleta cohesion, kwa sababu mimi nilikuwa Jubilee, yeye alikuwa UDA, lakini tunafanya kazi kwa ukaribu sana kusaidia watu ya Nakuru County, kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana. Kitu ya maana ni kusaidiana hii nchi yetu na Nakuru County, tuendelee kusaidiana, tuende mbele. Hata mtu mwingine ameniambia juzi, nikawaambia mimi kwa gavana wa Nakuru County, mimi niko hapa 100%. Hakuna mtu atanitoa hapo. Wakileta mtu mwingine, hata kama wakileta ya Jubilee, bado mimi niko na nani? Niko na yeye. Ama anafanya mbaya. Naona Duale na wewe ulikuwa umesema Matiang'i. Usilete maneno ya Matiang'i hapa bwana. Wacha saa hii. Saa hii bado tuko ama namna gani? Wacha tusaidiane, wacha tupee viongozi viti kulingana na vile wanatusaidia. Kama gavana anatusaidia, wacha tumsaidie pia. Kumsema nasema that behind every successive man there is a woman behind. But in Nakuru now, for every successive now woman there is a man behind, isn't it? Na hiyo mnajua ni nani? Mnajua ni Sam Mburu. Hata huyu Njoki hajasema bwana yake yako hapa. Yeye Njoki pia there is a man behind her success. Kwa hivyo Sam Mburu tunataka kukushukuru sana. In fact, I can tell you here that huyu Sam Mburu ni mtu analeta watu pamoja. You might find that vile tuko hapa is behind all of these things we are doing, kwa sababu tunakuheshimu sana. Mimi hata nimeambia watu wengine juzi, nikawaambia hata ikikuwa nini, kwa sababu ya Sam Mburu. Huyu ni mtu anatusaidia sana, ni mtu anasaidia kila mtu, hana ukabila. Kwa hivyo Sam Mburu, wewe endelea kushikilia mama, na wewe ndugu yangu shikilia mama. Na sasa kwa sababu nimekuwa Muislamu, Waislamu na nyinyi muone vile mtanifanya, muendelee kunishikilia kwa sababu, lakini hiyo hii watu ya press msiende kusema mama aende kusikia huko nyumbani alete shida. Nimeongea na Joe akaniambia ati mnakubaliwa, lakini saa zingine wengine wanaogopa. Niko na Eli Misafi hapa, yule alikuwa DC wangu. Alienda alitoroka. Huyu Eli Misafi, huyu tulifanya kazi na yeye sana. Huyu wakati alikuja Nakuru Town West nilikuwa ODM. Aliogopa sana kuongea maneno. Mpaka sasa hivi niliongea ndiye akakuja kusema, ai, kumbe wewe ni mtu ya serikali, uache kwanza. Akaita Mike akaanza kuongea tena. Sisi tutasaidia wale watu wanafanyia Wakenya mema. Na mimi ndugu yangu tunataka tukusaidie sana. Unaona hii Waislamu wote unaona wamesema 2032. Wewe umekuwa governor, umekuwa minister. What else? Imebaki kiti gani? Iko ngine imebaki? Kwa sababu President huyu William Ruto amemwandika, hawezi kusimama na yeye. Atoke president akiingia 2032 aingie yeye, si ndio? Kwa hivyo tumekubaliana. Ni mapema. Na mimi Nakuru Town West mtanirudisha Waislamu. Mtanirudisha. Asante sana. Na huyu Gikaria, huyu unajua Mheshimiwa Gikaria niko na historia na yeye kubwa sana. Kwa sababu yeye akikuwa councillor akakuwa mayor, mimi nilikuwa nafanya kazi ya kusupply vitu hapa, alikuwa ananisaidia. Nikaangalia tu vile wanafanya, vile wanafanya. Hata nimeona yule nani yako wapi? Gibe huyu tulikuwa na yeye. Hata saa zingine hawa nilikuwa na supply. Nilikuwa na supply wakanisaidia, nikaangalia vile wanafanya, nikasimama mara ya kwanza na nikachukua kura mara ya kwanza, nikakuwa mheshimiwa. Wale wengine wote walikuwa pale, tulisimama na yule nani alienda wapi, nilimuona hapa. Surao niliona, sijui Surao ameenda wapi.
Surau tulisimama na Surau, na Surau hata amewahi kuwa meya hapa, lakini tulisimama nao nikowashinda. Sasa Gikaria tumekaa na yeye three terms, anataka kuenda, yeye anataka kupanda kuenda juu. Mtampea kura akitaka kupanda? Mimi nitakuwa mstari wa mbele kufanyia Gikaria kampeni Nakuru Town West. Yeye atapata kura kwa sababu yeye ni mtu anajua vile siasa inaenda. Yule mlichagua yule mama, yule senator, mnajua senator wenu? Unajua mumjui kwa sababu alisikilia magoti ya gavana na Mburu akakuwa senator. Saira amekuwa senator, ametoroka ameenda tena, sasa anataka kuleta mama shida. Nyinyi wacha niwaambie, yule mama watu wengi hawamjui. Sasa kwa sababu ameshindwa kufanya kazi yake, sisi tunataka tuweke Gikaria hapo na gavana akichukua aende kusaidia gavana ndiye kazi, afanye kazi mzuri. Tumekubaliana mtapea gavana Susan Kihika. Wacha nione gavana Susan Kihika ni two term na Gikaria anaanza fresh, ni fresh. Ni fresh.